Ili kijana uonekane wa maana, lazima kuna vitu lazima uwe navyo. Sasa bwana, kijana wetu ni kijana makini. Kijana makini anapambwa na mambo yafuatayo. Kijana makini anapambwa na maarifa. Kijana makini anapambwa na ubunifu. Kijana makini anapambwa na uthubutu. Kijana makini anapambwa na ujasiri. Kijana makini anapambwa na namna anavyoweza kusimama mwenyewe, kupambana, kutafuta fursa na kuwanufaisha wenzake kwa fursa zilizopo. Na kijana makini haelekezwi cha kufanya, anakumbushwa cha kufanya. Wewe kama kijana lazima ujue kwa umri wangu natakiwa nifanye nini. Wewe kama kijana lazima utambue kwa elimu yangu natakiwa kufanya nini. Unatakiwa ufanye, ukiteleza tutakukumbusha. Lakini usisubiri kuambiwa kafanye. Umri wako ni wa kufanya, umri wako ni wa kupambana, umri wako ni wa kutafuta. Yako baadhi ya mambo katika umri wa ujana hutakiwi kuwa mnyonge mtu ajikwambia huna. Katika umri wa ujana unaweza kujifinyanga kuwa chochote unachotaka kukifanya katika maisha yako. Katika umri wa ujana. Narudia tena. Katika umri wa ujana unaweza kujifinyanga kuwa chochote unachotaka kuwa kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu amekubariki ujana, amekupa afya, amekupa akili na amekujalia muda wa kupambana. Katika umri wa ujana mtu asikutishe kuhusu mali. Ah, maskini yule. Kwa umri wako ukiutumia vizuri, mali inatafutwa. Wakati wowote unaweza ukaipata. Mtu asikutishie cheo. Kwenye umri wa ujana unaweza kupambana kwenye maisha yako ukawa na cheo chochote unachokitaka kwenye umri wa ujana ukitaka. Na nielewa vizuri? Kwenye umri wa ujana mtu asikutishie una elimu. Kwenye umri wa ujana una uwezo wa kusoma kadri unavyotaka, wakati wowote, sehemu yoyote. Kwa umri huu wa ujana unakupa nguvu ya kufanya mambo yote ambayo wewe unataka kuyafanya. Na hapa nataka nisisitize, kijana yoyote anayejitambua hatishwi, hababaishwi, kwa sababu akiamua anaweza kufanya na akiamua anaweza kupata. Na ndio maana anasema katika umri wa ujana mtu asikutishe, we maskini bwana, kwa sababu kwa ujana wako unaweza kushangaza ulimwengu. Ukakubali kuitwa maskini leo na ukakataa kuitwa maskini kesho. Katika umri wako watu wasikutishe kwamba huwezi kuwa kiongozi, huwezi kuwa nani. Nataka nikwambie, unaweza kuwa mpiga kura leo, lakini ukifanya maamuzi utakuwa mpigi wa kura kesho. Kwa umri wako ukifanya maamuzi, wanaweza kusema hana elimu, hana ujuzi, hana maarifa, lakini kwa umri wako una uwezo wa kupata ujuzi wowote, sehemu yoyote, kwa namna yoyote, na kesho ukawa miongoni mwa watu wenye elimu nzuri ya uhakika na inaweza kuleta matumaini kwa watu wengine. Kwa hiyo nataka ukiondoka leo hapa jiulize, mimi nina ujasiri kiasi gani? Nina maarifa kiasi gani? Nina ubunifu kiasi gani? Nina uthubutu kiasi gani? Na je, nikiamua kutafuta maarifa ninaweza siwezi? Je, nikiamua kutafuta uchumi ninaweza siwezi? Nikiamua kufikia ndoto yangu ya kuwa kiongozi ninaweza siwezi? Haya maswali ya kufikirishe na yakupe hasira ya kupambania ndoto zako uweze kuzifikia. Sisi katika wilaya yetu ya Iringa tumebarikiwa kupata mtu wa mfano. Tunaye mtu hapa anaitwa William Vangimembe Lukuvi. Tukaisome historia yake, ameanzia lini, ameanzaje? Alikuwa kijana kama sisi, akakubali kutumikia chama hiki. Hakuna ngazi ambayo mbunge wenu nyinyi hajapitia kwenye chama hiki. Kwenye serikali hakuna nafasi hajafikia, amebakiza labda kuwa rais na waziri mkuu na spika. Lakini alisema mimi ni kweli natoka wapi kule? Panaitwaje ile tarafa? Idodi. Kweli mimi natoka Idodi, kweli natoka Isimani, kweli natoka Iringa kwa Wahehe, lakini sitokufa kama nilivyozaliwa. Nitakufa nikiwa shujaa niliyefanya mambo makubwa kwenye eneo langu. Na imewezekana. Na imewezekana. Na wewe leo ukifanya maamuzi unaweza kusema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kwenye familia yetu kupiga kura, na nitakuwa mtu wa kwanza kupigiwa kura. Na kuanzia hapo tukakuona mwenyekiti wa kijiji, tukakuona diwani, tukakuona mbunge. Siku moja bendera ya taifa ikawa inapepea kutoka Dar es Salaam inakuja Ikulu huko kijijini Kiponzelo kwa Mheshimiwa Rais. Na inawezekana. Wazungu wana msemo mmoja, wanasema every man can do what another man can do. Kila mtu ana uwezo wa kufanya kile ambacho mtu mwingine anaweza kufanya. Vijana lazima mjiamini.
Vijana lazima mjikubali, vijana lazima muwe na uthubutu, vijana lazima muoneshe mnaweza, na msiwe wasindikizaji. Safirini kwa safari yenu na ndoto zenu, na mtafikia malengo ambayo Mungu amewapangia.